Nimeyasikia na yamenisikitisha. Ninayo barua ya mkurugenzi mtendaji wa Dangote. Amefunga kiwanda chake kwa sababu ya matatizo ya kiufundi, na nikiri nimemuita baada ya kuona maandiko kwenye mitandao. Nikamuita katibu mkuu wangu ambaye ni mtaalamu wa viwanda, Dr. Meru, ana PhD ya viwanda. Bwana, zungumza na huyu mruga yenu ya viwanda. Akanambia kuna matatizo ya kiufundi. Nikamwambia kwa nini matatizo ya kiufundi? Akasema ni kawaida, kiwanda kinapojengwa katika miaka ya kwanza, miezi ya kwanza, lazima kutakuwepo kitu kinashindwa kufanya vizuri. Nikaridhika hiyo. Lakini Watanzania tusiende kwenda kutiana hofu. Dangote anazungumza, wanaomsemea nakubali, kwa sababu ni game changer, ndo kiwanda cha kwanza kilichokuja na tani nyingi, anazalisha tani milioni 3. Bei wanayonunua, nimecheki bei ya South Africa leo ni dola 83 kwa tani. Kusafirisha freight ni dola 20 mpaka 25. Kufika Mtwara itakuwa dola 103 mpaka 113. Kwangu nimeelekeza watu wa Tanco ambao ni kampuni ambayo ni mbia na NDC iko chini yangu kwamba bei ziwe favorable.
Ndugu zangu wa Tanzania, hili jambo naomba tuwe makini na msikilize kwa umakini mkubwa. Huko nyuma viwanda vya saruji vilikuwa vinapewa vibali vya kuagiza makaa ya mawe na jas, yani gypsum kutoka nchi za nje. Ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba tuna makaa ya mawe ambayo tunaweza tukayatumia kwa zaidi ya miaka 200 na yakawa bado yapo.